Kama alivyoongea mwenyekiti wetu na wenyeviti wetu wawili wa National Housing na Kashai Halisi, tunawashukuru watu wote ambao wametusaidia kuzima huu moto. Tumeambia vijana wa bodaboda wamehangaika sana kuchota maji kwenye mto kumwagilizia nyumba yetu, lakini pia ndugu zetu wazima moto, nichukue nafasi kuwashukuru kwa kweli, wamekuwa ni watu ambao wanatenda kazi za wajibu wao kwa wakati. Nimeona matukio mawili matatu hivi wanakimbia sana watu ndugu zetu wazima moto. Kwa hiyo naomba niwashukuru, ingekuwa hali sio ni mbaya zaidi ya ilivyo kwa sasa. Jambo la pili, tunawaomba ndugu zetu, tumeambiwa kwamba chanzo hakijafahamika. Kwa hiyo tusianze kuzuazua. Wataalamu wanajua, watakuja wafuatilie, watuambie chanzo ni nini. Lakini mimi kama diwani siwezi nikasema ya kwangu. Moto atakuja kuongea hapo. Lakini pia tumeambiwa kwamba wanaomba tusiingie na kutoka kwenye hii nyumba kwa sababu ya tahadhari ya hali walivyoiona ndugu zetu wazima moto, au ni wataalamu. Kwa hiyo tusiingie na kutoka. Sasa niombe jirani zetu ambao tumebaki tukiwa salama, tuwahifadhi watu ambao wameharibikiwa. Kama alivyoongea mwenyekiti wetu, leo kwako, kesho kwangu, kesho kwa mtu mwingine. Tuwahifadhi kwa maana ya maradhi, tuwahifadhi kwa maana ya vifaa, pia tuwahifadhi kwa maana ya matumizi ya mwanadamu. Na huyu mmoja amekwenda hospitali ya mkoa kwa ajili ya kumwangalia vizuri afya yake, mwingine yupo. Tusiongezee maneno zaidi ya kuwafariji, tuwatie moyo. Maana hiki ni kipindi kigumu sana kwao. Tusiongeze maneno ambayo hayatowasaidia, zaidi ya kuwatia nini? Kuwatia moyo. Na mwenye msaada huu ndo wakati wake. Mwenye fedha, mwenye nguo, mwenye nini, huu ndo wakati wake. Kwa hiyo mimi niishie hapo. Nimuombe tu ndugu yangu wa zimamoto, kama yupo anaweza akasema kitu basi akaribie. La niombe serikali ya mtaa huu, ndugu yangu Ruyobya na mwenyekiti wa mtaa wa Kashai Halisi, mtashirikiana kuweka pia ulinzi thabiti kwa ajili ya mali ambazo zimebaki kama zipo, lakini pia na mazingira kwa ujumla. Nafikiri limo ndani ya uwezo wetu kama serikali za mitaa wote wawili, National Housing ambako nyumba ibaki pia na mtaa jirani. Kwa hiyo mimi naomba niseme maneno mengi zaidi ya kuwashukuru. Kwa hiyo taarifa zitakazofuata tutaambiwa na wataalamu. Siwezi kuongeza maoni ambayo mimi sio mtaalamu. Tuongeza wataalamu nini kinaendelea. Kwa sasa ni kwamba tumempeleka hospitali mmoja wa watu waliopata shida, mwingine yupo, na tuendelee kuwasaidia. Vifaa ambavyo vimo ndani tuvitoe kwa ajili ya kupeleka mahali ambapo paliko salama kwa majirani zetu. Nimesema huduma ya chakula kila mtu aguswe, huduma ya nguo kina mama, akina baba, kila mtu mwenye hifadhi tusaidiane masufuria wakati wanaendelea kujipanga, lakini zile huduma muhimu za kibinadamu tuzifanyie nini? Tuzifanye wenyewe kwa sababu ni jambo letu.
Habari ya muda huu wananchi, ni kweli ni nzuri? Ni mbaya eh? Sawa. Basi na mimi niungane na viongozi wenzangu hapa kuendelea kuwapa pole. Tukio hili ni la kusikitisha. Hakuna ambaye alikuwa anatarajia kwamba nyumba hii muda kama huu ungeungua. Haya yote ni mapenzi yake nani? Ehe. Basi tuendelee kuwafariji wenzetu, tuone namna gani tunaweza kuwasaidia katika hichi kipindi ambacho wanakipitia. Lakini tahadhari ambayo inaendelea kuwapa, jengo hili kwa sasa sio salama. Hili jengo lina nyufa. Tukiingia humo ndani tunaweza tukasababisha madhara makubwa zaidi. Tunaweza tukapoteza uhai badala ya kupoteza nini? Vitu. Hivi vitu vinapatikana, lakini uhai ukiondoka ni mtihani kuupata. Tunaelewana eh? Lakini wengi wana kiu ya kutaka kujua ni nini chanzo cha moto huu. Kweli eh? Ehe. Sasa kwa sasa hivi ni mapema sana kusema kwamba huu moto umesababishwa na kitu gani. Timu ya uchunguzi itakuja, itafanya uchunguzi wake. Baada ya kubaini chanzo, tutakuja kuwataarifu ili tujue kama ni shoti ya umeme, kama kuna mtu alichoma au ni mshumaa na vitu kama hivyo, ili tuweze kujua chanzo ni kipi, ili tuweze kujikinga ili tuwe makini na hivyo vyanzo tusipate majanga kama haya tena. Kwa kufikia hapa, mimi naomba niwashukuru wananchi. Sisi zimamoto bila nyie, sisi si kitu. Sisi tupo vituoni kule tunasubiria nyie mtupatie nini taarifa kwamba kuna tatizo moja mbili, tuje kushirikiana na nyie tuweze kudhibiti haya majanga. Kwa kufikia hapa, asanteni sana.
Msiitumie ndivyo sivyo, sawa eh?
114.
Ni 114 ni bure, lakini msitumie ndivyo sivyo. La kwanza. La pili, mioto mingi inapotokea Cha kwanza itakiwa mjulishe jeshi la zimamoto kama afande alivyoongea, si ndivyo? Wengine kwanza wanazima wenyewe kwanza, wakishazidiwa ndio wanajua zimamoto wako wapi. Lakini kwanza mtoe taarifa ule muda mwafaka, uone kama tutafika. Muone muda ule ambao mliotoa taarifa. Si mbona nyumba kidogo iko katika hali ambayo sio ambayo ingetegemea. Si umeona?
Sina namna ya kushindwa kuwashukuru wananchi kwa sababu mazingira hayakuwa rafiki. Sawa? Kwa hiyo nipende kusema kwamba Mwenyezi Mungu awazidishie, kwa sababu leo kwa huyu, kesho kwa mwingine, hata kwangu. Sawa? Maadamu wote tuwe tuna moyo wa kuitikia kusaidia.